Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu na hii ni Uhondo TV. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ambayo imetufikia hivi punde ambayo inamhusu Daktari Wilbrod Slaa, Uhondo TV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanamshikilia aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema na balozi wa Tanzania nchini Sweden Daktari Wilbrod Slaa. Kamanda Muliro amethibitisha hayo leo Ijumaa Januari 10, 2025 kupitia kipindi cha Good Morning cha Wasafi, na mnukuu, "Daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaiangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza ni nini cha kufanya na taarifa kamili zitolewazo baadaye," amesema Kamanda Muliro. Taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Slaa imesambaa kupitia mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kuhusu kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi cha Mbweni, Dar es Salaam.
Pili, imekuwaje?
Usiku mwingi.
Ewa.
Naam, naam. Kamanda.
Muliro. Nachopenda Muliro hapa bwana.
Habari za asubuhi.
Nzuri bwana kamanda, unaendeleaje? Umeamka vizuri?
Usimwambia Muliro asichelewe bwana. Chuo.
Ndio.
Na hasa nikisikia nyie mko wazima
Ndio.
Muliro.
na mna nguvu za kufanya kazi, ninakuwa naamini kwamba mko usalama na nyie ni sehemu salama.
Muliro huyo bwana.
Kabisa kabisa.
Muliro.
Mmetulinda vizuri, tumeamka vizuri.
Kabisa.
Na tumelala vizuri.
Na tumelala vizuri kusema kweli.
Tumeamka na bashasha.
Na mali zetu ziko salama.
Na mali zetu hivi ninavyokuambia kamanda, mali nimeziangalia asubuhi huku na kule, nimeziona ziko vizuri.
Basi.
Sema wakati nanyanyua tu jicho lingine, nikaona Dr. Slaa usiku mwingi, Kamanda Muliro.
Hiyo sasa imeenda vizuri.
Ndio, nakusikiliza.
Mko naye Dr. Slaa?
Nzuri.
Ni sahihi.
Ndio.
Nzuri hiyo.
Daktari yupo.
Ndio.
Tuko naye.
Ndio.
Na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo.
Ndio.
Na mahojiano yetu na yeye yanakwenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunaiangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza nini cha kufanya.
Ndio, ndio.
Na naamini taarifa zaidi zitatolewa baadaye.
Baadaye, lakini hiyo cha kwanza mmetuthibitishia mko naye.
Sio wahuni.
Hicho ni sahihi.
Maana unajua bwana, wakati mwingine lazima tujue, maana unajua kuna wale wahuni wengine wanajitokezaga tokezaga wale hatuwajui nani, wanajiekti na wao kama ni watu wa vyombo.
Wanajiekti wao.
Alafu kumbe sio.
Safi.
Basi
Ni kweli. Nadhani jambo la msingi uliotaka kulijua ni hilo.
Hilo tu. Hilo tu.
Na naamini kwa jibu hilo maswali mengine labda 5, 6, 7 yanakufa pale pale.
Ndio. Pale pale.
Kabisa kamanda Muliro.
Yaani amekufa.
Kabisa. Kabisa.
Na wewe kamanda sasa hivi amka, nenda kachape kazi. Sisi tumeshaamka, tuko tunachapa kazi.
Basi sisi tunajua kwa mikono salama bwana.
Tayari niko kazini.
Bwana wewe Kamanda Muliro bwana.
Basi kamanda Muliro, tunakushukuru.
Kamanda Muliro, sisi tunakushukuru bwana.
Sisi
Tukushukuru, endelea na majukumu ya kulijenga taifa.
Mzee wetu yuko mikono salama.
Basi mzee wetu tunajua yuko mikono salama. Kama mko naye nyinyi, yuko mikono salama.
Basi.
Sahihi, niwatakie kazi njema na asubuhi njema.
Ndio.
Mungu azidi kuwaongoza, mulipende taifa lenu.
Ndio.
Na mshirikiane pia na serikali na wananchi.
Ndio.
Ili mifumo ya kiusalama izidi kuimarika.
Bwana tuna.